Sasa mimi nikitumia hili jina nitakuwa gumu sana. Nikitumia ba mkubwa kwa watu wa Miyuji hapa ni rahisi eh?
Ya, ni rahisi sana.
Kwa hata mtu akitoka mbali akisema kwa ba mkubwa Miyuji ni rahisi.
Ni haraka sana kunipata. Ndio, hata kama mtoto mdogo kumfikisha kwangu haoni hatari. Ni la sahihi sana.
Ilikuwaje kutoka kuwa fundi ujenzi mpaka sasa akaamua kugeukia kwanza kuwa fundi baskeli?
Hii kazi imekuja kwa sababu maalum niseme. Mimi nilipata ajali, nilikuwa natoka kazini, kagongwa na gari. Tayari kwenye zile kazi za ujenzi kawa nimetoka baada ya kuugua miaka mingi sana, kama miaka 4 3.
Kitu gani ambacho unakikumbuka sana wakati ukiwa fundi ujenzi kabla haujageukia huko?
Mimi ninachokikumbuka sana wakati bado fundi ujenzi, nilikuwa na familia yangu ambao na mke, nilikuwa bado na mtoto mmoja. Nilibahatika kuishi naye vizuri sana. Maisha yangu yalikuwa sahihi, nilikuwa naishi vizuri sana katika maisha ya kawaida. Lakini baada ya kupata ajali, maisha yangu yalibadilika sana, kabadilika kila kitu.
Mitaa ndiyo ambayo imetukuza na tukakua tukawa hapa leo tulipo. FGA TV imeamua kuibariki mitaa kupitia programu yake kubwa kabisa ya mitaa yetu. Na programu hii imetusukuma leo katika mtaa mkubwa sana wa Mwatano hapa Dodoma mjini katika kata ya Miyuji. Kubwa zaidi tumekuja kukuonyesha namna ambavyo mtaa jinsi ulivyo. Mtaa ndio ambao unatukuza na tunakuwa, lakini mtaa ndio ambao unatoa watu bora kwa siku za usoni. Mtaa pia una siri kubwa maisha ya watu. Kutoka hapa Mwatano leo utafahamu namna ambavyo mtaa umeweza kuwatengeneza watu. Yes, aliyetusafirisha mpaka hapa Mwatano, kata ya Miyuji ndani ya mkoa wa Dodoma. Bila shaka tunaye hapa na kupitia mitaa yetu FGA TV tunakwenda kuzungumza naye kujua mustakabali wa kile ambacho kilituvutia na kusafiri takriban kilomita nyingi mpaka hapa Mwatano. Mimi ni Kiepa Benedicto, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ninaye mzee wangu ambaye ametufanya sisi FGA TV kupitia programu yetu ya mitaa yetu tuweze kuzungumza naye. Atakwenda kujitambulisha, alafu then tutakwenda kuzungumza naye mambo mbalimbali. Mzee wangu, habari?
Salama baba, kwema.
Heshima yako. Kwema kabisa. Habari za majukumu?
Namshukuru Mungu, yanaenda vizuri.
Majukumu yanakwendaje? Naona uko ofisini hapa.
Niko ofisini, hii ndio ofisi yangu. Jina maarufu hilo hapa, naitwa Baba Mkubwa. Jina la kwangu mwenyewe naitwa Amos Shausi Sako.
Mzee Amos Cheo Sango, si ndio eh?
Sako.
Sako. Okay.
Shausi Sako.
Okay, Sako. Sasa mimi nikitumia hili jina nitakuwa gumu sana. Nikitumia ba mkubwa kwa watu wa Miyuji hapa ni rahisi eh?
Ya, ni rahisi sana.
Kwa hata mtu akitoka mbali akisema kwa ba mkubwa Miyuji ni rahisi.
Ni haraka sana kunipata. Ndio, hata kama mtoto mdogo kumfikisha kwangu haoni hatari. Ni la sahihi sana.
Kwa nini ni ba mkubwa na sio ba mdogo?
Hilo jina lilikuja kwa sababu ya mdogo wangu alikuwa na watoto vijana wakubwa. Nilipofika wakaanza Baba Mkubwa, Baba Mkubwa, baada ya kujua, kabla ya kujua jina langu. Basi likakomaa lile, ndo kawa mwelekeo wa jina mpaka sasa. Ndo chanzo tu hicho. Ndio.
Kwa na mitaa wakalipokea, sasa limekuwa kama la kwetu sasa.
Ndo kama la kwetu ndo jina rasmi.
Okay, sawa. Mzee wangu, unaweza ukashare na sisi. Bila shaka mimi nikitazama hapa naona mazingira ambayo kuna shughuli zinaendelea kwa maana ya kutengeneza baskeli na vitu vingine kama hivyo. Pengine unaweza ukatuambia vizuri zaidi hapa katika hili eneo labda unajihusisha na shughuli ipi zaidi?
Kazi yangu ninayojihusisha nayo sana, mimi ni fundi baskeli. Fundi baskeli kama unavyoona hizi hapa, ndo kazi yangu rasmi ninayoifanya. Sina kazi nyingine zaidi ya kazi yangu ya baskeli. Kutengeneza baskeli, kuziba pancha na kunyosha nyosha malinka. Kwa jumla service ya baskeli ndio naifanya. Yaani ndo kazi yangu kubwa nayoifanya.
Sawa, hii kazi umeanza toka lini labda?
2011. Kabla ya hapo nilikuwa na mambo mengine, nikaja nikapata matatizo, ajali. Basi Mwenyezi Mungu kama kazi ile nazifanya ngumu za ujenzi, kazi imenishinda, uwezo wa kubeba tofali kawa sina. Nikarudi kwenye baskeli. Kuna bwana mmoja akaamua kunifundisha. Nilikuwa sina idea kabisa ya baskeli, lakini msamaria mmoja akanipa idea kwa sababu bwana nitaishije, je nikufundisha baskeli. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akasaidia, nikajua ujuzi huu, mpaka sasa hivi naishi nao ujuzi huu.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza mzee wangu hapa, mzee Amos, kwamba ameanza kutengeneza baskeli toka mwaka 2011 mpaka hivi sasa. Unaweza ukajiuliza ni miaka mingapi, ukapiga hesabu ukapata namna ambavyo, licha ya kwamba unaweza kuona ni kazi ambayo sio kubwa, lakini kazi ambayo pengine imemshawishi kusalia katika kazi hiyo kwa miaka yote. Na bila shaka mzee Amos ana story ambayo imetufanya sisi watu wa FGA TV kupitia program ya mitaa yetu kuweza kumfuata na kuweza kuzungumza naye kabla hajawa fundi baskeli. Kama umemsikia vizuri hapa, amesema alikuwa fundi ujenzi mzee Amos. Sasa nataka atupe story, ilikuwaje kutoka kuwa fundi ujenzi mpaka sasa akaamua kugeukia kwanza kuwa fundi baskeli. Unajua hii dunia ilivyo, usijione unafanya shughuli fulani hivi sasa, lakini maisha yanaweza akakubadilisha tu ukajikuta unafanya shughuli ambayo pengine sio ambayo uliitegemea. Mzee Amos hapa anaweza kutupa story yake ambayo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Yes, mzee wangu, hebu tushare kidogo hapa na mtazamaji wetu. Kutoka kuwa fundi ujenzi kama ambavyo ulisema, mpaka kugeukia sasa kuanza kutengeneza baskeli na kuifanya ni kazi yako ambayo ni tegemezi, ilikuwa kuwaje?
Hii kazi imekuja kwa sababu maalum niseme. Mimi nilipata ajali, nilikuwa natoka kazini, kagongwa na gari. Tayari kwenye zile kazi za ujenzi kana nimetoka baada ya kuugua miaka mingi sana, kama miaka 4 3. Maana nimeumia 2008. 2008 nikaja kupata nafuu kuanzia 2011. Ndio nikaanza kujishikia kwenye baskeli, maana uwezo wa kubeba tofali wa kufanya kazi nyingine kwa sina. Kabidi nijiegeshe huko ni baskeli. Sasa nikakuta nimeizoea na ndio imekuwa ndo kazi yangu maalum. Na mpaka sasa ninavyoongea ndo kazi yangu ninayoitegemea. Na mabaskeli mengine yako humu ndani mengi, makolokolo ya watu, mabaskeli ya watu yanakaa store hii hapa, ndo ninapofanyia kazi zangu, ndo ofisi yangu. Basi ndo kazi yangu, na mimi nikatokea kuipenda, ndo kazi inayosababisha naishi mjini. Ndio hivyo tu kwa kifupi.
Okay, sawa. Kabla wakati ukiwa fundi ujenzi, bila shaka pia hata wewe una jambo ambalo unaweza ukajivunia wakati ukiwa fundi ujenzi. Kitu gani ambacho unakikumbuka sana wakati ukiwa fundi ujenzi kabla haujageukia huko?
Mimi ninachokikumbuka sana wakati bado fundi ujenzi, nilikuwa na familia yangu ambao na mke, nilikuwa bado na mtoto mmoja. Nilibahatika kuishi naye vizuri sana. Maisha yangu yalikuwa sahihi, nilikuwa naishi vizuri sana katika maisha ya kawaida. Lakini baada ya kupata ajali, maisha yangu yalibadilika sana, kabadilika kila kitu. Ikaja ikafika wakati hadi mke wangu akaniacha. Kutokana na maisha yangu tayari yamekuwa magumu, alikuwa amezoea maisha yanakaa vizuri, maisha yamebadilika, yamekuwa magumu, kama kuniacha. Na mpaka sasa ninavyoongea naishi na watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Mwanamke kaondoka toka 2018. Kwa mpaka sasa ninavyoongea na watoto wawili ambao naishi nao ndo tegemezi mimi, mimi ndo baba ndo mama. Kwa mazingira haya usitegemee kwamba nikifika kitengo fulani huenda labda ni bahati inatokea, lakini yoyote inaweza katokea kwenye mwelekeo wako, utakuwa umebadilisha mwelekeo wa maisha. Unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndiyo.
Sawa, umesema umepata ajali mwaka 2008, bila shaka mpaka 2011 ndo ukapata nafuu na kurejea na kuanza kufanya hii shughuli ya kutengeneza baskeli. Kutoka 2011 kuna miaka mingine takriban 7 mpaka 2018 ambapo ulikuwa naishi na mke wako. Wakati huo unaendelea kufanya shughuli hii ya kutengeneza baskeli. Hebu tuelezee maisha yalikuweje? Yaani hadi mwanamke anafikiria kuondoka nyumbani baada ya kuona unaendelea kufanya hii shughuli, basi bila shaka hapo katikati kuna hali pia ilikuwepo. Unaweza ukashare na sisi hadi wewe ukaridhia kuona hii inatosha. Kwanza kabla tujafika huko, kuondoka nyumbani ilikuwa ni kwa baraka zako au ni yeye tu aliamua kuondoka nyumbani?
Hapana, sikumpa baraka za kuondoka. Toka nilipoanza kupata nafuu, nikawa nafanya kazi zangu, tuko wote, Kwa naishi vizuri tu kutokana na matatizo tulionayo, tayari mwanamke akawa amevumilia tu, asema ndio mume wangu, hali halisi imetokea. Basi haina namna. Lakini ilipofika wakati naweza kazani makundi, aliunda urafiki na watu. Tayari akachukua maamuzi ya kubadilika ghafla, kwa sababu mke wangu alikuwa hanywi pombe. Lakini hiyo siku nirudi nyumbani kuta kalewa sana pombe. Mtoto akanambia, baba, mama anakunywa pombe vibaya. Ugomvi tulipoanzia tu hapo hapo, ugomvi wa ajabu ajabu tu, kwa sababu kila nikija ugomvi ugomvi. Akanambia mimi naondoka. Mimi siwezi kuishi na wewe, tayari ushakuwa mlemavu. Mimi siwezi kuishi na wewe, maisha ya shida siwezi. Na mimi budi kumzuia siwezi. Kwani nikiangalia maisha yangu yamekuwa tayari tight, yalikuwa si mazuri. Aliyozoea yamekuwa ndivyo sivyo. Nikamwambia basi wewe ukichukua maamuzi ya kuondoka, unaondoka. Kweli alichukua uamuzi ule wa kuondoka, akaondoka. Ndio mpaka sasa niko na watoto pale nyumbani.
Okay, wakati unaishi naye ulikuwa umefunga naye ndoa kidini labda au kisheria au ilikuwa tu kitamaduni kwamba mmeoana kitamaduni?
Nimefunga ndoa. Funga ndoa mwaka 2016 nikiwa mlemavu hivi, lakini alivumilia. Kabla hatujafunga ndoa nilimuuliza, mimi tayari nishakuwa mlemavu, afu uko tayari kuishi na mimi?
Uko tayari?
Akasema mimi ndo nasema niko tayari. Uko tayari utaweza? Maana tayari maisha yangu kama unavyoiona.
Yameshabadilika.
Leo niko kijiweni, kesho niko nyumbani. Naumwa nini na nini. Maana hiyo 2011 mwili wangu ulichokuwa jaka sawa kama sasa. Ilikuwa siku mbili niko ndani, siku ngapi niko nje, ndio hivyo. Akasema naweza. Nikamwambia haya, tukafunga ndoa Roman Catholic pale. Baada ya hapo maisha kaja kachenja, akabadilika mwenzangu, akaondoka.
Unajua pengine nilifahamu labda mlifunga ndoa kabla, ndio maana alikuja kufanya haya maamuzi huku mbele. Kumbe alifanya maamuzi haya akiwa tayari una matatizo tayari, lakini alikubali kwamba mnaweza mkaishi pamoja, lakini ghafla tu akabadilika. Umezungumza kauli ya makundi, bila shaka labda marafiki, ndugu. Hebu tuzungumze labda wakati anafanya haya mambo yote, hali ya ndugu zake ilikuwaje? Ilikuwa ni watu ambao wanamkemea kile ambacho anakifanya au walikuwa ni wanamuunga mkono?
Baadhi ya ndugu zake hawakupendezwa na jambo hili. Akiwepo shemeji yangu ambaye dada yake anakaa hapa hapa kwa mwenyeji kwa Mwatano. Alikemea sana ile jambo, lakini tayari akasema msinifuatilie maisha yake, msinifuatilie maisha yangu, mimi maamuzi niliyochukua ndo naondoka. Hamwezi kunilazimisha. Kwa kifupi kawa ndo hivyo. Lakini ndugu zake walikuwa upande wangu mimi sana. Wote kuanzia mama, baba, shemeji zangu wote walikuwa upande wangu. Lakini yeye akaamua kukataa, akaamua kuondoka. Bana ni mtu mzima, hamwezi kumlazimisha. Akachukua jukumu la kuondoka. Akamwambia basi sawa. Lakini ndugu zake wote walikuwa upande wangu. Mpaka hivi sasa anapoongea niko nao karibu sana. Mpaka sasa niko nao karibu.
Sawa, kitu ambacho kimenifurahisha licha ya haya ambayo yametokea, wakati mwingine tunaoga tunasema ndugu huwa wanakuwa na nguvu sana katika matatizo kama haya, lakini ni kitu ambacho kimenifurahisha, ndugu bado wapo na mzee wangu Amos wakiendelea kumuunga mkono hata pale ambapo mama alitaka kuondoka. Bila shaka wapo ambao walimsihi asifanye hivyo na pengine atulie na mume wake ambaye yeye kwa akili yake timamu aliamua kufunga naye ndoa licha ya kuwa katika wakati mgumu. Alivyotoka ameondoka nyumbani, bila shaka hapo mwanzoni ulisema ameacha watoto wawili ambao umekuwa nao. Hebu tupe kumbukumbu vizuri, hawa watoto walioacha katika umri gani?
Mmoja wapo huyu amemwacha na miaka minne. Wa kike alikuwa na miaka kama 10 na kwa sana kumbuka alikuwa darasa la 4. Ina maana alikuwa binti mdogo sana. Kwa sasa yuko form 3. Huyu bwana ndo alikuwa mdogo zaidi. Ni kwa kifupi tu wote walikuwa wadogo sana. Kwa sababu mmoja alikuwa darasa la 4, huyu ndo kwanza alikuwa nimempeleka chekechea. Lakini mpaka sasa yuko form 3 na yuko darasa la 5. Na naendelea kuishi nao mimi kama mimi.
I say hiyo unaweza wewe kukaa na mtoto, watoto wadogo kabisa, na sio kwamba wewe ukiwa mzima, lakini ukiwa na matatizo kama hayo, wewe unaweza kujituma katika hali kama hiyo. Wewe ukiachiwa mtoto kwa siku tu, mama mtoto akienda kwenye shughuli kwenye vikoba, unalalamika kwa siku moja, lakini mzee wangu ameweza kudumu na kukaa na watoto kwa muda mrefu sana. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza, mtazamaji wa FGA TV. Hii ni mitaa yetu kutoka hapa hapa FGA TV, tukiendelea kuzungumza na kuangazia yale ambayo Yapo katika mitaa mbalimbali. Yes. Hebu wakati umempeleka mmoja chekechea, mmoja yuko primary darasa la 4 katika umri huo, na bado afya yako ilikuwa haijatengamaa bila shaka. Kulikuwa na msaada wowote kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki ili kukusapoti kuhakikisha kwamba angalau unakuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea ya kuwasaidia au na kuwahudumia watoto wako?
Mimi hao watoto nawalea mimi. Msaada ulikuwepo, lakini ulikuwa upande kama wa mdogo wangu. Maana hao wazazi wa upande wa pili ambao kwa washemeji zangu, kuna mama wao mkubwa ataka kuwachukua watoto. Nikamwambia hapana, hawa watoto naweza kuishi nao mwenyewe kwa shida na raha. Hawa watoto kwa sababu ni mali yangu nitakaa nao mwenyewe. Ina ile shemeji yangu akachukua maamuzi kama ya kukasirika kwa sababu nimemnyima watoto. Support kubwa nilikuwa natoa kwa mdogo wangu ambao yuko hapa hapa kwa Mwatano. Support kubwa nilikuwa naitoa kwake. Hata paka sasa labda nikiwezekana nimekwama sana dogo huku niko vibaya, paka sana ni boost. Ndio maana nikiwa nao watoto hawa. Lakini kampani kubwa ni mimi napigana, kwa sababu saa nyingine usipende kushirikisha ndugu kila jambo. Usipende kushirikisha ndugu kila jambo. Ukiona umezidiwa sana, labda umeumwa huko kitandani na sema bwana huko nimekwama. Lakini ukiwa na afya njema kama hivi, mimi najiona hapa nina afya njema kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kulishwa, sishiki hata kijiko. Nilikuwa mtu wa kunyanyuliwa, kila kitu nafanywa na watu. Lakini nilipofikia wakati sehemu hii, najiona niko sawa, japokuwa najijua afya yangu iko vipi. Kwa hiyo nakomaa nao mwenyewe watoto wangu.
Sawa, yeah. Ungekuwa wewe ungejaribu kukimbilia katika mazingira ya kuwasaidia watoto, kwamba ungejitetea, pengine ungewapeleka kwenye vituo pia vya kulea watoto wenye mazingira kutoka katika mazingira au wenye matatizo maalum, lakini mzee wangu yeye aliopti kukomaa na kudumu na watoto wake katika nyakati ambazo hata wewe ungekwepa hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Kwa sasa ni wakubwa, bila shaka wanafahamu kipi kibaya, kipi kizuri. Mama huwa na kawaida ya kuwatafuta, kuwajulia hali labda, au na kama anakuwa na hiyo kawaida, ana miaka mingapi sasa anawasiliana na watoto wake?
Mama tangu alivyoondoka mama yao 2025 hii tukaanza kuwatafuta watoto. Tena nakumbuka alipoanza kuwatafuta ilikuwa huyu mtoto wa kidato cha tatu wa sasa.
Mwaka 2018.
Alikuwa amemaliza mitihani ya form 2. Akawa ameanza kumtafuta mtoto ili aende akamsalimia nyumbani kwake. Ndio chanzo cha kuanza kuwatafuta watoto. Kwanza nilipigia na simu yangu mpaka nimuulize, wewe namba yangu umeitoa wapi? Akasema namba nimetoa kwa mama mkwe wako. Naomba mtoto aje anisalimie. Nikamwambia mwanao huyu hapa, kwa sababu kwa asubuhi sijatoka nini nije huko. Mtoto akasema nimemaliza mitihani ila kwako siji, naenda kwa bibi, bibi ambaye ni mzaa mama yake, ila kwako mimi siji. Alilalamika sana nakumbuka, lakini mtoto achukua jukumu la kukataa. Au nilichomwambia, nimwambia mimi usije kujua na wakataza watoto, hapana. Ila tu wenyewe bado hawajaamua, na ukiwaforce wanaweza kukataa kuja jumla. Bora waende nao taratibu, kwa sababu wanakumbuka watoto walichowafanyia.
Mtoto nakumbuka.
Wanakumbuka walichowafanyia, japokuwa walikuwa wadogo, lakini kumbukumbu wanazo, si wanaambiwa na watu. Naona? Kwa hiyo kama ikasirika sana, akasema sipigi simu tena nini na nini, lakini ifika wakati akajirudi tena, sijajirudi, sijui alimsema wenzake, mimi sijui. Mpaka sasa anawapigiaga simu hapa ninavyoongea, ana wiki kama mbili ndo hajawatafuta, lakini nawasiliana nao sana.
Yes, sawa, umemsikia mzee wangu Amos. Bwana, wazazi na walezi pale ambapo mnatengana, basi vita isihamie kwa watoto. Nimeipenda hii namna ambavyo imewekwa. Vita itabaki kati ya wazazi, lakini watoto lazima wapate haki ya mapenzi kutoka kwa wazazi wote wawili, kwa sababu hatujui kesho zetu. Ndivyo ambavyo maisha jinsi yalivyo. Hapa tunapata funzo kubwa sana ambalo wewe unaweza ukajifunza pia. Unajua wapo wazazi ambao wakishagombana wao basi wanataka ule ugomvi wahamishie kwa watoto. Hii mzee wangu unaweza ukawapa neno la kuwafunza.
Mzazi, mkitilafiana na mke wako, ugomvi wewe na mke wako, usije kuhamishia kwa ndugu yoyote wala kwa mwanao. Alafu wewe kwa sababu kuachia watoto, usipende kuhadisia watoto mama yenu yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi, hapana. Yaani ugomvi wa mama yao na wewe hawajui chochote watoto. Kwa kifupi, watoto wanakuwa hawana dhambi yoyote na hawajui chochote. Wakihitaji kwenda kwa mamao, waruhusu waende wakawasalimie, wafanye wanachotaka, ila wape muda warudi shule ipo. Na watoto watakao waende wakasalimia msimu wa likizo. Lakini msimu wa shule huwezi kuwaruhusu kaenda.
Kitu ambacho kiwezekana. Neno langu ni kubwa zaidi, usimfundishe ubaya mtoto kwa mama yake. Kwa sababu yule ni mzazi wake. Bila yule usingempata yule mtoto wewe. Ndio.
Umeona hayo mambo eh? Iko ndio hivyo ambavyo unaweza kuvipata kupitia mitaa yetu. Mitaa imebeba vitu vingi na vyenye uhalisia pia, unaweza ukazungumza hivyo. Labda kwa kumalizia, bila shaka tumezungumza mambo mengi sana, watu wamefahamu historia yako, wamefahamu mambo mengi namna ambavyo umepitia na unavyosimama na kuwalea watoto hivi sasa. Kupitia mitaa yetu, yupo mtazamaji wa FGA TV ambaye pengine anatamani, pengine anafikiria kwamba upo uwezekano hata siku moja anaweza kukusaidia kimawazo, anaweza kukusaidia kwa njia yoyote ile. Labda neno lako kwa mtazamaji wa mitaa yetu, unaweza ukamwambia nini?
Mimi hapa napo nilipo hapa ni mlemavu kweli, lakini sijavunjika kitu chochote. Chochote sijavunjika kwenye kiungo changu. Baada ya kupata ile stroke, mishipa yangu hii hapa ya mguu wa kushoto na mkono wake. Yaani kinachosababisha nitembea mpaka navuta mguu ni mshipa umeng'ang'ania. Yaani kwamba hela ya matibabu nilikosa. Yaani kama mwanadamu ananiangalia na nisikiliza sasa hivi ninavyoongea vyombo vya habari, kama kuna uwezekano anipe msaada, na sihitaji hata hela. Bora nipeleke hospitali nipate afya njema ikapona, sikia hela sihitaji. Kama mwanadamu yule anajitokeza kunisaidia kwa hilo, anipeleke tu hospitali. Nitamshukuru sana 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 na Mungu atambariki sana. Ndio.
Sawa, mzee wangu Amos amesema jinsi ambavyo vile ambavyo unaweza ukamsaidia ili at least arejee katika afya ambayo yuko bora. Nimependa sana alivyozungumza, sio kwamba anahitaji pesa. Unaweza ukamsaidia hata kumshika mkono ukampeleka hospitali ambako anakwenda kupata matibabu vizuri kabisa. Hebu sasa tu kwa haraka haraka, namba yako ya simu unaikumbuka mzee wangu? Hebu basi kama kuna mtu anaweza akakupigia, akaona akaiona hii namba, akakupigia simu, akakushauri kitu au akaona namna nzuri ya kukufikia wewe. Hebu itaje namba yako ya simu hapa.
06 52 94 49 85. Ndio.
Yes, hiyo ndio namba ya simu ya mzee Amos ambaye unaweza ukampigia simu ukazungumza naye mawili matatu, ukamshauri, ukampa msaada aina yoyote ile. Ukumbuke pia ana watoto ambao wanasoma, hao watoto wanahitaji gharama, mmoja yuko sekondari, kuna ada, kuna vitu vingine kama hivyo. Sisi mitaa yetu, kazi yetu ni kukufikishia maisha halisi ya watu wanaoishi kutoka mtaani. Alafu jinsi ya wewe kuona kama unaguswa, hilo ni jambo lako wewe. Kwa unaweza kuona namna ambavyo unaweza kuwasaidia watu kutoka katika mitaa yetu.